Umeona magoli yote? Magoli yote ameshinda penalti yote mawili au magoli ya kupewa. Alafu tunajua sawa.
Shabani Funyenge. Sawa, na leo amelikuwepo. Ninyi wenyewe mmeona kama watangazaji. Mmeona mpira unavyochezwa. Timu ya Simba siwezi kuibeza sana. Ni timu kubwa, lakini kwa hali hii wanavyocheza hatutofika mbali. Hatufiki mbali. Kwa nini? Usipende kubebwa. Hiki nakisema wazi. Tunabeba, tusifanye makosa. Tuchezeshe penye kosa, weka kosa. Na palipo na haki, weka haki. Ni faulo ngapi zimefanyika kwa Mashujaa, lakini hakuweza kufurahisha. Muda wote Simba wakicheza faulo hapigi filimbi. Sasa tutafika kweli kwa hali hii? Frati Taifa, naomba waangalie waamuzi wao. Ni hilo tu watangazaji.
Sawa sawa. Kwa ulivyotazama mwamuzi kwa wakati wake, kuna dakika ambazo ameongeza 9, akaongeza 15 na mikwaju miwili ya penalty. Mashabiki wa Simba wanasema ilikuwepo ni sawa. Kwenu nyinyi maamuzi yake?
Hakuna usawa wowote. Mwamuzi anapokuwa na saa, yeye ndio hakimu. Yeye ndio hakimu. Kwa hiyo remote yake iko kwenye saa yake. Afuate zile dakika. Na kwa nini uongeze dakika 15? Mpira tunaambiwa opinion of referee. Unapokuwa tayari unajua kabisa kuna tension. Huwezi kuongeza dakika 9 ukaongeza dakika 15. Za nini? Sikubeba timu. Ndio hivyo tunavyolalamika, wanabeba timu. Hatuwezi kufika kwa hali hiyo.
Maana wanasema mechi ya leo mlipania sana na inasemekana kwamba kuna kiwango cha fedha mliwekewa.
Kupaniwa sio kupaniwa. Hata Simba au timu ya Yanga huwa wanapewa, wanaambiwa mkishinda kila mchezaji atachukua labda milioni 100 au milioni 1, milioni 10. Na wenyewe walipewa dau hiyo wacheze, sio kucheza kwa kupaniki. Wamecheza wakirelax. Na ndio maana unaona hata hivyo golikipa hakuingia golikipa. Lakini ninaijua kwamba ataingizwa golikipa mwingine. Kwa sababu magolikipa si kwamba sisi ni maskini wa magolikipa. Magolikipa walikuwepo. Sijajua utaratibu uliofanyika. Au mwamuzi alikataa labda wasiingize golikipa, sijui.
Ni nini ambacho kilitokea pale baada ya goalkeeper kuwa ametolewa, na tuliona kulikuwa kuna goalkeeper mwingine yuko bench, lakini kama ambavyo umesema aliingia mchezaji wa ndani akaenda kudaka na sabu zilikuwa hazijaisha. Nini kilikuwa kimetokea pale?
Hayo ni maamuzi binafsi ya makochi. Siwezi kuingilia sana kwenye benchi la ufundi. Lakini ninachoweza kuzungumza mimi na kushauri, naomba kwanza waangalie taratibu na sheria za mpira wa miguu. Tutafika. Kwa nini wanasema tuende kwenye academy na watoto watoke kwenye academy? Tunahitaji tupate total football. Lakini kwa hii watangazaji, waandishi wa habari, tutafika? Hatuwezi kufika.
Umezungumza kulikuwa kuna makosa ya waamuzi. Ni kosa gani ambalo wewe limekutatiza leo katika yale ambayo ameyafanya?
Tugeukia kwa hivi.
Kwa kweli kuna faulo ndogo ndogo ambazo walikuwa wakifanya. Faulo ndogo ndogo zilizokuwa zinakifanyika. Inatakiwa yani pale mtu anapomgusa piga filimbi, ndio tulivyofundishwa. Kama kuna kosa lolote, wewe refari ndio mwamuzi wa mwisho. Na kwa nini mwamuzi msaidizi amwambie refari kwamba weka kati, weka penalty? Ni makosa. Kwa nini useme hivyo? Na nilikuwa karibu jirani kwenye ile faulo iliyotokea. Hakukuwa na sababu yoyote ya kuweka penalty kwenye penalty. Mimi niliona hakukuwa na sababu yoyote. Ndio hayo, naomba nisiachwe na gari. Asanteni.
Jeshi.